Wapenzi wanapoachana ndio inakuwaga mwanzo wa kufahamu vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvifahamu mwanzo. Huenda walishindwa kuongea vitu hivyo kutokana na kuvumiliana, kukaa pamoja na kuwa na subira, ila baada ya kuachana kila mmoja anakuwaga anafunguka mambo ya mwenzake. Tumeona pia kwa upande wa mwanamuziki Diamond pamoja na Tanasha Donna kutokea nchini Kenya. Baada ya Tanasha na Diamond kuachana, tumefahamu vitu vingi kutoka pande zote mbili. Kwa upande wa Diamond tumeona watu wake wa karibu kama Juma Lokole, kama Esma, mara kadhaa wamezungumza vitu mbalimbali kuhusiana na Tanasha Donna kupitia kwenye interview, lakini pia hata Aristote, mmoja kati ya watu wa karibu na familia ya Diamond, lakini pia alikuwa anahusika kuandaa nywele za Tanasha Donna wakati yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki Diamond. Lakini pia Tanasha naye kwa upande wake amefunguka vitu vingi ambavyo tulikuwa tuvifahamu before, na kupitia interview yake ambayo amefanya na NBS amefunguka kuhusiana na show kwenye uzinduzi wa EP yake ya Donatella EP. Tukumbuke kwamba Diamond aliondoka mapema sana kwenye uzinduzi wa EP ile mpaka kujiuliza maswali mengi imekuwaje. Baadaye kuna taarifa zikavuma kwenye social media kwamba Diamond alitaka kumbaka mwanamke hotelini, lakini Diamond kupitia post yake Instagram alisema kwamba amerudi nyumbani, kuna vitu ambavyo vimetokea kama emergency na amekuja kwa ajili ya kuvisolve. Lakini Tanasha Donna amefunguka kwamba Diamond aliondoka nchini Kenya baada ya kutofikia makubaliano ya kipesa, kwamba Diamond na Tanasha kuna kiasi cha pesa ambacho walikubaliana kwa ajili ya Diamond kuhudhuria katika ule uzinduzi wa EP ya Donatella, lakini kwa upande wa uongozi wa Tanasha Donna na watu wake wa karibu walishindwa kutimiza mahitaji kwa mwanamuziki Diamond pamoja na uongozi wake. Na Tanasha alichukulia ile issue kama Diamond angemsupport kama mpenzi na angeweza kujitolea bure kuja kuperform kwenye EP yake, lakini kwa Diamond pamoja na management yake walifanya ile issue kuwa ya kibiashara. Na hata Tanasha alipokuja na wazo la kuandaa EP, alipomshirikisha Diamond, vitu ambavyo amefunguka, Tanasha anasema kwamba kwa nini unahitaji kukifanya kitu hichi kiwe kidogo na ungeweza kukifanya kitu hichi kikawa kikubwa zaidi. Na alimshauri kwamba EP wafanyie uzinduzi mwezi wa kwanza mwaka huu tarehe 20, lakini uongozi wa Tanasha Donna pamoja na Diamond kuna vitu kidogo havikukaa sawa, ndio maana tunaona paka kwenye uzinduzi wa EP ya Donatella Diamond aliweza kuondoka katika uzinduzi ule, na tukaweza kufahamu kitu chochote ambacho kimepelekea Diamond kuondoka. Hata alipokuja Bongo hatujaona issue yote kubwa kusolve, labda tukajua mambo ya kifamilia mpaka pale kuja kuachana. Lakini Tanasha Donna ameweka wazi kuwa Diamond aliondoka nchini Kenya baada ya kutofikia makubaliano ya kipesa. Alihitaji kulipwa pesa kwa ajili ya kuhudhuria ule uzinduzi, lakini uongozi wake ulifeli kufanya connection nzuri na mwanamuziki Diamond.